Yeah, ni kweli my musical journey took a halt somewhere along the way, na ilikuwa imesababishwa na several aspects. Ukiangalia my exact plan nilianzia around 2013. So ilipofika 2014 nikawa niko totally out of music, na baadhi ya vitu ni kwamba there were things that were struggling against each other. They were running concurrently, like personal life na musical life. So personal life ilikuwa iko too demanding, ukiangalia kwamba family ilikuwa inakuwa na kile kipato ambacho nilikuwa napata kutoka muziki kilikuwa kimefika mahali kikawa hakigrow, kilikuwa kimestagnate, lakini huku family ilikuwa imegrow, so expense ilikuwa zimezidi income. So ikabidi nikakaa chini nikafikiria, nikajiita mkutano, na uamuzi ambao ulitokezea pale katika kile kikao ambacho nilijiita mimi na mwenyewe, ikawa kwamba for the betterness of my future lazima ni stopishe safari ya muziki kiasi, ni focus with other issues. Na some of the issues were education wise, businesses, unaona, kwa sababu katika safari yangu ya education sikuwa nimemaliza, nilianza nikafika mahali nikastop, so I had to go back. So nilikaa chini, me and my wife tukakuwa na 1 2, tukaongea pale, tukasikizana kwamba ile akiba ambayo nilikuwa nimeweka, maana yake ilikuwa kama inatoka sasa, kuliko itoke vile vile bila return, ikawa ni vizuri ni ile akiba ambayo niko nayo tuchukue nipeleke shule, nimalizie shule. Nikisema za shule nitakuwa kuna vile nime upgrade my academics, so nitakuwa na stand a better chance kupata more jobs ambazo zitaweza kuni increase my income. And luckily what I agreed with my family, maanake hapo ilikuwa discussion me, myself and my family, tukakubaliana kwamba ni vizuri nirudi shule. Nikarudi shule, that is 2014, 2015, 2016 nikamaliza. Immediately nilipomaliza 2016 nikaona some job adverts, nikaanza kuapply. Luckily nikapata one of the best organization in town, nikaweza kuwa employed pale, nikaanza a new journey now of life. So utakuta pale as from 2016 ama 2014, it's like my life took a diversion which I don't regret up to today. Hii imeweza kunisaidia mambo mengi sana, iliweza nilipopata job nikakuwa na different way of income, na nikaweza kufungua some the job that I got, the job that I was employed ikaweza kufungua some other businesses kwangu, na to me it has been very successfully, manake iliweza kumatch si sana, but in a way naweza sema at least at this time chenye napata kina sustain my living, na pia naweza nikasema pia nimeweza kuinvest somewhere, na pia naweza pia kuinvest for the future. Yeah. So huo ukimya sio kwamba nilikimya tu kwa sababu pana, nilikimya kwa sababu niliona, unajua life grows, na ni vizuri pale unapolala leo usiamke pale pale kesho, amke at least two steps ahead. So the 10 years of silence in music hazikwenda bure, zimenizalia matunda mengi sana ya mema kwangu ambayo zimeweza kunifanya mpaka ukinicheki Mchafuzy mwenye ulikuwa ukimwona 2014 na Mchafuzy mwenye ako sasa 2024, ukiangalia tu in terms of appearance unaweza kuona notice a very huge change. Yeah, so it was for the betterness of my career, of my life and my family. So before my break, that was 2014, nilikuwa nimefanya diploma ya IT, na nikawa kulikuwa na challenges kupata kazi hapa na pale. Unajua IT ni sector ambayo it's ever evolving, na understand. Mwenye alifanya IT degree IT 2010 na mwenye amefanya diploma IT 2024, hii degree ya 2010 kama mtu haja upgrade anakuwa outdated. So mimi nilifanya diploma yangu ya IT back in 2007, 2008, na zile units ambazo nilifanya back then, it's like currently ziko outdated. So this was the major reason as to why I had to go back to school, nika upgrade my academics na pia nikaweza ku upgrade my skills, you understand? So I went back to TUM back in 2007, nilikuwa kwenye Mombasa Polytechnic. So nilifanya diploma pale, nilifanya certificate pale, nika upgrade pale pale, nikafanya diploma pale. Na hii diploma nilifanya pale haikuwa, it wasn't a walk through the park. Nilikuwa na some financial challenges ambazo nilikuwa na back and forth. So nilimaliza, lakini sikuwa vizuri sana, unaona. So nikaweza kurudi 2014, nikaweza kufanya 2014, 2015, 2016, nikamaliza degree yangu pale. Yeah, so from there nikapata some adverts hapa Kilifi through mitandao, nikaweza kuapply, nikapata jobs.
Music, challenge ambayo nilikuwa nikipata, ukweli ni kwamba wale watu ambao nilikuwa nikipenda kuwaita miungu watu, in one way or another walikuwa wananivunja moyo. Unajua haikui vizuri wewe kama wewe uje kwangu mimi for support, alafu upate mimi kama Mchafuzi nina take advantage of your weakness. Nilikuwa na pain sana nao na walichangia sana katika depression yangu, pia katika kuweka stop katika mziki, kwa sababu ilikuwa sioni maana nipelekee presenter ngoma yangu aicheze, then ile presenter ile ngoma yangu aiupload kwa channel yake. Na ukiangalia mtu ambaye ni rafiki yako ambaye ukisema namchukulia hatua za kisheria, itakuwa ni mambo na family issues. Utakuta rafiki zake ni rafiki zako, ndugu zake ni ndugu zako. So mimi nikaamua tu tunyamaze tu. Lakini kwa njia moja ama nyingine, si kwangu peke yangu, lakini hata wasanii wengine, kuna wasanii wengine ambao inawachoma, sema tu nafasi ya kuongea hawajapata. So kwa njia moja ama nyingine wale pia walichangia. Unajua, maana yake nakwambia mpaka sasa hivi kuna some of presenters ambazo kwa account zao mpaka leo, na kitu inaniuma sana, wako na nyimbo za wasanii. Na ukifuata vizuri wale wasanii utakuta hakuna any legal binding pale. Unajua sasa ikifikia mahali kama pale pia inavunja moyo, unajua inavunja moyo, na ni moja wapo ambayo ilifanya ni take a U-turn. Unajua sasa nilifikiria kama ile njia naenda imejaa miba kibao na siko guaranteed kwamba nitafika mwisho. Alafu hapa kuna diversion ambayo iko assured kwamba hii nikienda iko na return. But what pains me most is that they still have these musics of which they do not own on their accounts. Understand? Ninapenda nirudie kwa sababu wasanii wengi wamenyanyasika bila kujua. Understand? Nitakupa mfano ndugu yangu msanii Dili, producer Dili Dili. Dili Dili alitaka kufungua account yake ya Boomplay. Alipoenda kwa Boomplay akapata kuna mtu asharegister jina lake na si yeye, ameregister jina lake pale na ngoma zake ziko pale. So the genuine artist, the real artist has been barred from accessing such avenues. Hawezi weka muziki yake kama yeye, mtu ameweka pale nyimbo ya Dili Dili pale na si Dili Dili. So kimimi hatumjui ni nani, lakini mimi on my perspective nitamshuku yule yule mwenye ameweka vitu ambavyo tunaona. So sitaki ni cause a lot of controversials, lakini mimi kama mimi nili break kwa sababu moja mbili tatu ambazo nimeweza kuongelea pale, na sasa hii nafikiria otherwise kwa sababu ambazo zinaniruhusu kwa wakati wa sasa. Mchafuzi alikuwa amestopisha project zake, lakini some of upcoming here and there walikuwa wakinifuata for collabos, for advices, for mentorship, nilikuwa nikiwapatia. Sio kwamba nilikuwa nimefunga kila kitu, hapana. Kuna some doors that were still open. So utakuta during my 10 years of silence nilifanya ngoma na watu kadhaa. Nilifanya ngoma na Fikirini Mafito, nilifanya ngoma na Dili Dili mwenyewe, nilifanya ngoma na Patsi, nilifanya ngoma na kuna group nyingine ya Malindi wanajiita, it wasn't a group by the way, ilikuwa ni a collection of artists from Cleanat Patel. Alikuja na wasanii pale, nikafanya nao ngoma. So nimekuwa, I've been that supportive. Wenye walikuwa wakija nilikuwa nikiweka. So through me being featured in these tracks, kuna vile pia ilikuwa ina awaken something that was asleep in me, the musician now, of which that character ilikuwa iko dormant. So the dormancy was activated by such collabos and such people wenye walikuwa wanakuja for mentorship, maybe advice, and understand, something like that. Alafu pia nikienda katika my social media handles na pia face to face, watu wamekuwa wakiongea kwamba Mchafuzi, we miss your touch, we miss your taste, we miss your style. So nikapata hapana, vile bado uwezo niko nao, wacha nione kama naweza nikafanya moja mbili. So nikamtafuta Dili Dili hapo, that was last year, towards the end of last year, nikakaa na Dili Dili ambaye ni producer pale, nikaongea na J Crack pale. So tukafikiana kwamba naweza nikatengeza ka EP na tumeweza kukatengeza pale. Very soon tutaachilia EP album ambayo iko na nyimbo 6 nafikiri hivi, na itakuwa inakwenda kwa jina la FONIA Land. So my fans, ningependa mkae mkao wa kula kwamba kuna EP album ambayo inashuka very very soon, inakuwa na jina FONIA Land. And the word FONIA Land is a short form of the word California Motherland. Understand? Yeah. So kaa mkao wa kula, be prepared. Hilo ni swali zuri na nashukuru sana kwa hilo swali. Kile nitakachokuambia ni kwamba Katika hii EP yangu mpya utakuta nimejaribu kublend the old and the new generation, the old school and the new school. Pale nimejaribu kublend in terms of lyrics, in terms of flow, alafu in terms of collab. Katika my EP pale nafikiri a very renowned artist pale ni mmoja tu, wale wengine wote ni wageni. So nimechukua the new artist ama the new generation kwa sababu pia nilikuwa nataka their flavors. So utakuta hakuna ngoma yenye nimeimba peke yangu, zote ni collab. Collab zote ambazo zile collab ambazo nimefanya kwa sababu nimekuwa nikitarget the new artists with their new flavors, with their new crop of fans. So katika ile album yangu iko more of integration ya kutoka old school, old flavors na the new school and the new flavor. The reason as to why nimeamua kuintermix ni kwamba ukicheki wale mafans wamekuwa kinirai nirudi kwa game, walikuwa wanazungumza kwamba they are missing what I used to do. Na ukweli ni kwamba mafans walikuwa wakisikiza 10 years back, sasa ni watu wazima, but the fact is they are still there and they are still my fans. Na understand? Na utakuta, nitakupata mfano mzuri, shabiki wa rumba mwenye alikuwa akisikiza rumba miaka ya 80s, 70s bado anasikiza rumba mpaka leo na anasikiza the new rumba that imetoka leo. Understand? So mimi naamini kwamba shabiki wa muziki ni shabiki wa muziki na shabiki wako ni shabiki wako. Yule mwenye alikuwa fan wangu 10 years ago, mwenye amekuwa akilia kwa mitandao kila mahali, amekuwa akinifuata personally akiniambia kwamba wana miss nyimbo zangu, wana miss flavor zangu. Naamini kwamba yule shabiki hajakufa, yuko pale pale na bado atapokea chenye ninampatia. Plus the idea of collaboration with the new generation itasaidia pia kupenya kwa the new generation of fans. Personally, mambo na software and internet and networking ni kitu ambacho kinaendana na my area of profession. The challenge now here is time. I'm currently employed na underemployment kuna vile ina affect progress yangu music wise. So currently niko na certain team of people ambao na trust, ambao nimekuwa task with this job ya especially ya online, ambao ni team ambayo naiamini iko na uwezo mkubwa sana. Currently iko anonymous, maybe tukifika kwa mbele mbele tutaweza kuireveal. So upande wa social media, fans wangu waamini kwamba ngoma zangu, kazi zangu, kila kitu kitakuwa uploaded, na tutajaribu kadri ya uwezo wetu kwamba content zangu zote ziko across all media platforms. Sasa hii tuko katika discussion table with my team, ambavyo moving forward kuna watu ambao nita delegate such duties ambazo watakuwa wanazishughulikia. So mafans na promise ni kwamba moving forward hizi handle zangu zote zitakuwa very very much active na zitakuwa very very interactive. Yeah. Starting with the new EP, alafu zile za kitambo tutazipull up. Hii EP iko katika finishing point currently na nimesema iko na nyimbo 6 na nimefeature several artists pale ndani, more so the new generation, na tuna plan maybe early April hapo tutailaunch, early April ama before. Na kwa mashabiki na washabiki wangu na mashabiki wengine wote, kile ninachoomba kutoka kwao ni more support, more support. Unajua muziki, msanii bila shabiki si msanii. So mimi kama mimi natarajia full support kutoka kwa mashabiki katika kila kitengo. Na hii EP tuna plan ku launch the audio part first, alafu the video part zitafuata baadaye, kwa sababu video zinataka more time na more resources. Tutafanya, si ya dispute kwamba tutafanya pia video, lakini current tutafanya the audio album, alafu tutajaribu kadri ya uwezo wetu tuweze kuhakikisha kwamba hii album imefika each and every corner. Tutajaribu sana kila kona ya ulimwengu penye pana mashikio iweze kufika. So kwa freestyle kidogo, nilipoanza muziki nilihitaji mashabiki, wengi wakanikubali, wengine wakajenga chuki. Washikaji wanapongika mistari yangu commercial, na maheta za wataki nifanye hip hop commercial. Nachanganya mastori na rhyme wapate utamu, wote waliosota jela pokeni zangu salamu. Nakumbuka zamani mamangu alivyoniambia nisitumie kichwa changu kama kofia. Napenda navyonita watu kila ninapopita. Oya fimbo headmaster, vipi mchafuzi wa mapozi? Naitika kichokozi wa shamba na wapadozi, hata mtoto wa demu wangu ananiita uncle. Wewe, stay tuned.
Mganga kawa wana nini na vipi kifo chake kimeathiri watu mjini? Sikiza verse ya pili upate hondo kamili, ni story ya kweli ya dada mdogo Pili. Wow.
Kifo cha mganga wateja walia.
So kikubwa nachoongea, naongea sana na wewe mshabiki wangu mpendwa popote pale ulipo. Kwa sababu hii EP album tunaenda tuki launch, tutai upload katika digital platform zote, Spotify, Boomplay, YouTube, Mdundo and the rest. Usikose kusubscribe kwa Mchafuzi wa Mapozi. Wako wachafuzi wengi pale kwenye social media sasa, lakini Mchafuzi wa Mapozi is the trademark. Mchafuzi wa Mapozi is the name. Make sure umesubscribe pale, umelike, umeshare ili uweze kuwa kwanza kupata hili dude jipya litakaloenda kulaunchiwa pale. Thank you so much. God bless you. God bless Mchafuzi wa Mapozi. Tukutane pale. Boom. Ndiyo kule California City.